Moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ndo maana niko tuli, nimetulia, wauna gabaya, hata wale wananionea usuda shabaya ubaya. Itapitaje mambo menifunika bure wakataya. Oh God, I know that you got me, why you got me, you got me, why.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV. Kama ni first time kuzungukia One Day Yes TV, fanya ku like, share, subscribe and comment. Itakuwa umetisha zaidi, bila kusahau kuwasambazia ndugu zako ili wazidi kupata maunyama mautamu kama haya ambayo tunazidi kuwasogezea nyinyi wapenzi ambao mpaka sasa hivi mshaweza kutufuatilia na mpaka sasa hivi mnatufuatilia mbele ya screen za One Day Yes TV. Nimemsogeza kijana mmoja amazing sana, atatuambia anafanya kazi gani, anajishughulisha na nini, labda pia ataweza kuwashauri mambo mengi vijana ambao kidogo hawajishughulishi na chochote hapa kwetu kambini. Tuende zetu blaza, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Mzima?
Mimi mzima tu, sijui wewe kakao.
Yeah bro, mimi niko poa. Labda tunakuona umeweza kupoa sana, vipi, shida nini?
Ah, mimi nipo tu hapa nimetulia yani.
Yes.
Ya, sina mishemishe yani.
Yeah, pia watazamaji wa One Day Yes TV wangehitaji kutamani kufahamu jina lako, labda unakwenda kwa jina la nani?
Ah, mimi kwa majina mimi naitwa John.
Yes.
Famous name naitwa Mr. J.
Yeah.
Ya, watu wengi wananifahamu kwa hilo jina.
Yeah, mimi nimekarimu Mr. J, twende nalo basi. Mr. J kama Mr. J labda ni mtu aina gani? Twende kwanza kwa Mr. J, ni mtu aina gani labda?
Mimi ni mtu wa kawaida tu, simple yani, nipo simple.
Yes.
Ya, wala sina makuu na mtu. Ya, mimi nipo simple tu.
Yeah. Twende kwenye upande wa hapa kwetu Checheni, unajishughulisha na kazi gani labda?
Ah, mimi najishughulisha na kazi ya ushonaji, designer kama unavyoniona hapa nimevalia suti. Ya, nashona mambo kama na haya.
Yeah, tukienda kwenye upande wa hapo hapo kwenye suti, labda kushona suti kama hii hapo ambayo umeitupia, labda unashona kwa shilingi ngapi?
Kushona suti inategemeana sasa na mteja ambaye nitakutana naye. Ni maongezi yetu sasa, lakini suti kabisa inashonwa kwa 50,000.
50,000. Na hapo umesema kwamba inategemeana na mteja ambaye utakuwa naye siku hiyo, au sio bwana? Yeah. Labda turudi nyuma kidogo, umesema kwamba ushonaji ni kitu ambacho unakifanya mpaka sasa hivi. Labda kwenye life story yako hakuna kitu kingine ambacho labda unakipendelea wewe kama wewe?
Ya, kuna kingine. Ya, mimi napendelea sana muziki. Muziki sana naupendelea yani. Ya, napenda kuimba sana. Jinsi unavyoniona hapa mimi napenda kuimba.
Yeah, labda kwa nini sasa ukaweza kuwekeza muda wako mwingi sana kwenye kushona na kwa nini usiwekeze muda kwenye masuala ya music?
Nimewekeza muda kwenye kushona kwa sababu ni kazi ambayo inanipeleka kidogo kidogo.
Yes.
Ya, na inabidi tuwe hivyo kwanza, kwenye mambo mengine yatafuata baadaye.
Yes.
Yeah.
Labda majuzi juzi kati hapa nimekutana na jamaa fulani akaniambia kwamba yeye ni kiongozi wa Investigator Gospel. Jamaa huyu alikuwa anashona pia, yeye ni kiongozi wa kundi la music. Kwamba anashona pia anatoa song, na kwa nini wewe usiwe kama yeye, yani ukawa unashona pia unafanya music?
Ya, yeye mwenyewe hapo anajiweza, sasa mimi bado sijajiweza. Ya, na sijapata manager ambaye anaweza akanimanage kwenye uimbaji wangu, ndio maana bado nimetulia zangu kwenye kushona. Ya.
Yeah, tuende kwenye upande wa music, ni music gani ambao unaipendelea sana? Kwa sababu tunajua kuna bongo flavor, pia kuna kwaya kawaida, afu kuna gospel. Labda wewe umeshikilia pande zipi hapo?
Ya, mimi nimeshikilia upande wa gospel kwa sababu mimi napenda kumwimbia Mungu sana. Ya, ndo nimeamua nishikilie huko kwa sababu huko kwenye gospel ndo kwenye kumwimbia Mungu na kumsifu pia.
Ya, labda mpaka sasa hivi watu wanaangalia wanasema kwamba mbona kijana anaongea ongea sana, bado kuna mambo mengine bado hajauliziwa, ngoja kwanza nikawahi. Vipi? Mr. J ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa vile?
Ah, mimi sipo kwenye ndoa.
Yes.
Nipo tu single, nimetulia zangu nyumbani. Ya, na majukumu mbalimbali tu ambayo yanikabili mimi kama mimi yani. Yeah.
Labda turudi nyuma kwenye masuala ya music ambayo ndo kwanza ndo kama tunaweza tukasema chapter ya siku ya leo, labda kwenye upande wa music ni msanii gani wa gospel ambaye labda wao unamfuatilia na unatamani kuwa kama yeye?
Msanii ninayempenda na ninayemfuatilia kabisa ni Joel Lwaga. Ya, nampenda sana na ninatamani niwe kama yeye. Ya.
Labda ikatokea tu fursa kwa Joel Lwaga akasema kwamba namhitaji Jay kama Jay aje tufanye ngoma moja, labda wewe kama wewe utajisikiaje?
Ah, mimi nitajisikia furaha sana, yani nita happy siku hiyo, yani nitafurahi sana. Sana, yani nitafurahi sana kabisa bro. Ya, na natamani hata sasa hivi akija hapa naweza nikaenda naye tu vizuri yani.
Yes, neno moja kwa Joel Lwaga.
Ah, yani mimi nampa pongezi sana kwa sababu yeye anajua kuimba sana. Yeah.
Yeah. Pia ni ngoma gani ambayo Joel Lwaga aliweza kufanya ikakufurahisha wewe kama Jay kabisa ukasema kwamba Joel Lwaga hii ngoma ameweza kunifurahisha sana?
Ya, kuna nyimbo moja inaitwa Oldumare.
Old Man.
Ya, ndo napendelea sana kuisikilia, yani kuisikilizia, yani naipenda yani.
Yeah, yani katika ngoma zake hiyo alikufurahisha sana.
Ya, alinifurahisha sana.
Labda kidogo tungeweza utupatie kwanza ka kionjo kidogo au ka verse kidogo ambako kalitumika kwenye hiyo ngoma.
Ya, naweza
Yes, mic yako kaza hiyo.
ya,
Yes.
naweza nikaendelea.
Yes.
Ningekulipa nini kama ungetaka, nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta. Nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta. Hakuna dola ingetosha, sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ah, ndo maana niko tuli nimetulia, wauna gabaya, hata wale wananionea usuda shabaya ubaya. Itapitaje mambo menifunika bure wakataya. Oh God, I know that you got me, why you got me, you got me, why you got me, Papa, you got me. I swear never, never, never fall in catch.
Yes, umeweza kutisha sana alafu umepita kama yeye. Labda kipaji chako cha music, kwa nini umeweza kukistop na kuendelea na mambo ya kushona? Kwa sababu nimeona na talent sana.
Ya, nimestop kwa sababu ni mambo mengi sana natakiwa mimi niyatimize. Mimi kama kijana natakiwa nitimize mambo yangu mengi sana ambayo yananihusu peke yangu ya.
Yes, mpaka sasa hivi kuna watu ambao bado wanawaza, wanafikiria kwamba huyu jamaa ana talent na vipi, yawezekana kuna mambo yake ambayo isha drop kwenye mitandao ya Facebook, kiweko TikTok pamoja na YouTube. Labda wangehitaji kufahamu kwanza, labda kuna channel yoyote ambayo usha drop vitu vyako?
Ya, labda TikTok nimetuma tu video chache sana, short video yani ndogo tu. Ya, wanaweza wakanipata TikTok kwa sababu TikTok na ndo nimefungua akaunti yangu kidogo. Ya, wanaweza wakanifuatilia kule. Ya, kule naitwa kwa jina la John Moss. Ya, wanaweza wakanipata pale.
Yes.
Ya.
Ya, labda Mr. J kama Mr. J, kulingana na kipaji chako, labda ni msanii gani ambaye anaimba gospel hapa kwetu Chechenia aliwahi kukutagi labda na kukuappreciate akasema kwamba John kama John au Mr. J una talent ya uimbaji wa gospel, labda ipo siku moja labda tunaweza tukafanya kazi moja pamoja na wewe, labda ni msanii gani wewe?
Ya, kiukweli bado, ila kuna mtu fulani aliyetokeaga hapa hapa kwetu Kempo.
Yes. Yeah. Yeah.
Ya, aliyewahi kunifuata akasema unaweza ukajiunga na sisi, lakini kulingana na kazi zangu mbalimbali hazikuniruhusu.
Yeah. Yeah.
Ya.
Labda unahisi kulingana kazi zako ndo zikufanya kabisa kuto kujiunga na jamaa?
Ya, ni kazi ndio zilinifanya mimi nisijiunge naye. Ya.
Labda watazamaji wangehitaji kumfahamu, labda umtaja basi hata kwa majina kidogo labda kama
Ya, kumtaja inaweza ikawa sio vizuri sana.
yes.
Ya, wanaweza wakamjua tu.
Yeah.
Ai, one day watamjua.
One day.
Ya.
Yes, tukiachana hata na huyo msanii labda ni kundi ngapi ambazo ushai kwenda kushiriki nao mazoezi ya pamoja, labda wakasema kwamba yes dogo na talent?
Ya, ni kundi mbili, naweza nikasema tatu kwa sababu kwenye kundi tatu ndo nishawahi kushiriki.
Yes. Yes.
Ya, kwenye mazoezi kama na hayo.
Ikiwemo kundi gani na kundi gani?
Likiwemo kundi la Mr. D.
Yes.
Ya, ya Gospel in the World.
Gospel in the world. Yes.
Ya, ndo nimeshawahi kushiriki sana kwenye hilo kundi hilo.
Yes.
Ya.
Yeah. Na vipi performance yako kipindi ulivyokuwa unashiriki mazoezi ya pamoja na Gospel in the World, labda walikuchukuliaje kulingana na talent yako?
Ya, walinichukulia poa tu kama mwenzao. Ya, tuliungana kwa kila kitu kwenye mazoezi yote tulikuwepo tunahudhuria. Ya, kama kawaida tu.
Yeah.
Ya.
Labda ungetaka yani tungependa labda uahidi kitu watazamaji ambao wanakutazama kwa muda huu, labda ungewaahidi kitu chochote kulingana na swala la music.
Ya, mimi naahidi tu kitu kimoja kwamba siku moja nitaimba na siku moja nitakuwa mtu mkubwa na nitakuja kuwaimbia nyimbo ambazo wenyewe wanapenda.
Yeah.
Haswa za kimungu sana. Mimi napenda sana kumwimbia Mungu, si unajua tena.
Okay.
Ya.
Ya, tunafahamu fika kwamba watu wenye talent kama nyinyi ni watu ambao mnatafutwa, mnaenda kuingiza voice out of kundi zenu yani. Unakuta mnakuja mnakodiwa kwa siku, mnaenda kunaingiza sauti voice, mnarudi. Labda ni kundi ngapi ambazo zishakuja kukuchukua na kuenda kuingiza voice? Yani wewe kama wewe yani.
Mimi kama mimi sijawahi.
Yes.
Ya, sijawahi kabisa na sijawahi kuona kundi lolote ambalo linakuja kunichukua eti sijui nikaingize vocal pale.
Yes.
Bado sijawahi.
Yeah. Labda turudi hapa kwetu Checheni, ni msanii gani wa gospel ambayo labda unatamani kufanya naye kazi na unasema kwamba huyu jamaa tukifanya naye kazi kitu kinaweza kikawa kikubwa sana?
Msanii ambaye nampendelea humu Ni msanii fulani ameimba wimbo unaitwa Nakutegemea.
Yes. Nakutegemea.
Yeah. Ni Mr. D tena najua.
Mr. D, yes.
Yeah.
Okay. Ya, labda ukipata nafasi ya kukutana na Mr. D na kuweza kuzungumza, labda mtakuwa na mazungumzo gani hapo? Atakuwa hayo hayo ya kukusaini kwenye group au ni yatakuwa ni mazungumzo ya kusema kwamba muandae kitu chochote kama ngoma kali ambayo itatikisa?
Ya, tunaweza tukazungumzia mambo mengi tu kuhusiana na mziki yani. Ya, ili tuweze kupanga mikakati na tuweze kuandaa nyimbo ili wajue kama tumeungana au bado hatujaungana.
Ya, labda neno moja kwa Mr. D.
Mimi nimpongeze sana Mr. D, anajua kuimba. Yana natamani sana siku moja atoboe yani kimaisha, yani kwenye mziki.
Yani kirudi hapo nyuma kidogo, umesema kwamba mtaongea maneno mengi au mtazungumza mambo mengi, labda watu wafahamu kama mmeungana au bado mjaungana. Labda kuna asilimia ambazo zipo kati ya wewe na D kuweza kuungana na mkafanya kitu kimoja?
Ya, zipo, zipo.
Yes.
Ya, zipo za mimi kuungana naye, zipo kabisa.
Yes.
Ya, zipo asilimia nyingi sana.
Nyingi sana.
Ya.
Ya, labda kwa upande wa management ambayo inamsimamia Mr. D, huyo ambaye ameimba hiyo ngoma ambayo umeitaja hapo na kutegemea, labda mshai kukutana na management yake mkazungumza?
Management yake mi bado. Ya, nishai kuzungumza naye tu Mr. D kama Mr. D tu. Ya, ndio nimeshai kuzungumza naye, lakini management yake mi bado. Kusema kweli bado yani.
Kwa hiyo soon tutarajie Mr. J kuwa kwenye kundi la Gospel in the World.
Ya, mtegemee hivyo yani, inawezekana. Mungu sio mdogo na Mungu ni mkubwa sana. Inawezekana tukaungana yani.
Kwa ni swala kumwachia Mungu.
Yani swala tu la kumwachia Allah bure.
Yes, labda watazamaji wangetaka kusikia sauti ya music ambao umeweza kutunga mwenyewe peke yako, ambao umeweka vina vya kwako mwenyewe, labda ambao labda soon karibuni ukipata management kama unavyoongea, inaweza kawa ya kwanza wewe kudrop.
Ya, naweza.
Yeah, mic yako hapo brother.
Ya. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wahenga alisema, na kumbe alikuwa na maana. Nimkaidie kila nilichofunzwa napinga najitenga, kumbe mwenyewe najipa tulana. Ningekuwa mgeni wa nani, maana mtaani kotosha nichoka, mangerudi nyumbani. Ningerudi vipi na nilishatoroka, mangenda shuleni. Nilitamani laliogopa, nimemkosea Manani. Ningekuwa msikivu wala singenikuta, nisamee Mola kwa hata mabaya alofanya. Muda mwingine nilikukosea, nilikutukana, nisamee Mola. Nabaki nalia na moyo wangu, nabaki najuta. Aye, mimi nabaki najuta.
Yes, umeweza kutisha sana. Labda kwenye uandishi wa hiyo ngoma yako labda ulishirikiana na nani na nani kabisa mpaka ukaweza kufanikisha ku drop kitu kama hicho?
Mimi nilikuwepo mwenyewe tu, nipo mwenyewe, nilikaa chini, nilikuwepo nimekaa chini zangu nimetulia. Idea tu ikaja pale kwa sababu kuna wimbo mmoja niliusikia. Ya, na mimi hapo hapo nikatoa idea yangu. Ya, ndo nikaamua kuutunga hivyo kidogo tu short yani.
Umeweza kutisha sana.
Ya, asante sana.
Ya, labda akajitokeza mtu kwenye screen za One Day Yes TV na kuhitaji kusupport wewe kama wewe. Unaweza ukasign mkataba ama vipi? Wewe bado tu una nia ya kusaini kule Gospel in the World?
Ya, mimi ambaye atajitokeza tu naweza nikaenda. Kwa sababu siwezi nikategemea sehemu moja na sehemu nyingine inanihitaji. Siwezi nikategemea kabisa sehemu moja. Ya, akijitokeza tu mtu yoyote, mimi nipo tayari kwenda naye.
Labda neno moja kwa yeyote ambaye anakutazama kwa muda huu na anahitaji aweze kukusainisha muweze kuingia mikataba ya kimuziki.
Ya, mimi namuomba tu afanye hivyo. Ya, anisaidie, anisapoti. Ya, na mimi ni kijana pia nahitaji maendeleo. Ya.
Labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV ambao wamekufuatilia toka mwanzo mpaka sasa hivi.
Neno moja ni niwaambie tu wazidi kunisapoti, pia na mimi nitazidi sana kuwatolea vitu vizuri. Pia wasichoke kunifuatilia, wasichoke kufuatilia One Day TV. Ya, siku moja tutakuwa pamoja.
Yes, pia wasikose kukufuatilia kwenye peji yako ya TikTok ambao umesema ushadrop baadhi ya kazi zako ambazo zinazidi kutikisa kule, au sio bwana?
Ya. Ya, sawa. Ya.
Yes, ulikuwa na Misake kama Sake na nafunga ukurasa kama namna hii. Tulikuwa na Mr. J, ameweza kutueleza mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye kama yeye, na ameweza kutuhakikishia kwamba yeye ni mtu ambaye hana familia na bado anajitafuta kwenye game la muziki, au sio bwana? Kulingana na hivyo ameweza kuomba kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa na moyo wa huruma ambao anaweza akasema kwamba mimi Naweza nikasupport kipaji hiki, basi karibuni, karibuni na tutaweka kila kitu hapo kwenye comment. Mnaweza kumpata Mr. J au mnaweza kumfuatilia kwenye bio yake ya TikTok ambayo ameweza kutaja anatumia jina la John Moss. Eh bwana, tumsupport kijana, ni damu changa kabisa, anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kuwekeza ni kitu cha maana sana ndugu zangu, au sio bwana? This is One Day TV. Kama hujasubscribe, subscribe, like na comment, tutakometisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.